Yesu Kristo. Ni bahati ya pekee kushiriki katika adhimisho la ibada hii ya misa takatifu katika eneo hili la sala Agape Center na kukutana na nanyi nyote wanakarismatiki Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao mnakamilisha novena yenu, mafungo yenu, semina yenu siku ya leo kabla ya kuanza mwezi mpya wa Julai mwaka 2021. Leo hii ni bahati kwamba tumekusanyika sisi wote kutoka katika sehemu mbalimbali. Kuna wengine wametoka mbali kulikoni hata baadhi yetu hapa, lakini ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, kuja kumsikiliza Yesu Kristo mwenyewe katika neno lake ambalo ndilo mnaloliishi katika utumishi wenu. Leo hii tunaona kwa namna pekee Yesu naye anafuatwa na watu mbalimbali, wa rika mbalimbali, kwa sababu wanaona ukuu wa Mungu ndani mwake, na ndio maana wanaacha shughuli zao zote, wanatafuta alipo kwa gharama zao zote, ili waweze kupata kulisikia neno la Mwenyezi Mungu, wapate kufunguliwa, wapate kuponywa, wapate kuondolewa vifungo vyote vya adui mwovu Shetani. Na hivyo kila alipopita Yesu, habari hizi ziliwafikia watu. Kumbuka kipindi kile cha zamani hakukuwa na magari, hakukuwa na television, hakukuwa na redio, hakukuwa na magazeti yaliyotoa taarifa kuhusu Yesu. Lakini jinsi Mungu alivyo mwema kwa watu wake, waliweza kugundua njia sahihi ya kumtafuta yeye. Kumbuka Yesu alipozaliwa Bethlehem, mamajusi watatu kutoka mabara matatu hawakuwa wanajuana. Ni Roho wa Mungu tu aliwaelekeza kuweza kufuata nyota, nyota ya mashariki, nyota ya kuzaliwa mkombozi wa dunia. Na huyu alitoka kwenye bara moja, lingine bara lingine. Kwa hiyo wote kwa pamoja walikutana Yerusalemu kwa muujiza wa Mungu, na siku hiyo hiyo. Kwa ni Roho wa Mungu alikuwa anaongoza watu kumpata Yesu kwa sababu ya mahangaiko, mateso walioyapata kwa nyakati zile. Na hakika wale walipokuwa na Yesu, Yesu alijifungua kwao na akajitoa kwao, na wao wakamkubali, wakaimarika zaidi na zaidi katika maisha ya imani. Na ndio maana leo hii katika masomo yetu na somo la Injili tunasikia habari ya watu wawili waliokuwa na shida tofauti. Mmoja alikuwa ni mkuu wa sinagogi Yairo, ambaye binti yake alikuwa tayari kufa, na mwingine alikuwa ni mama aliyotokwa damu kwa miaka 12. Ona taabu, ona jinsi hawa wawili walivyojitahidi kuacha kila kitu na kumtafuta Yesu kwa gharama nyingi sana. Lakini leo ilikuwa ni kwamba watakapomwona Yesu, hakika ufufuko wao umefika, hakika ushindi wao umefika, hakika uponyaji wao umepatikana. Ndio ilikuwa imani yao. Wapendwa katika Kristo, leo hii tunajifunza nini katika somo la Injili? Mambo makuu manne. Jambo la kwanza tutakalojifunza siku ya leo ni uweza wa nguvu ya Mungu iliyo ndani ya Yesu. Na jambo la pili tukajifunza siku ya leo ni fadhila ya unyenyekevu. Jambo la tatu tukajifunza siku ya leo ni maisha ya imani thabiti. Na jambo la nne tukajifunza siku ya leo ni kuto kukata tamaa. Nitaanza na jambo la kwanza, uweza wa nguvu ya Mungu iliyo ndani ya Yesu. Tumesikia vizuri kabisa katika somo la Injili kwamba yule mkuu wa sinagogi ambaye alikuwa na madaraka juu kabisa aliuguliwa na binti yake, na labda binti huyu naye katika afya yake ilikuwa labda ya mgogoro, na hivyo hakupata tiba stahiki, na akaanza kuhangaika baba huyu kila kona ili binti yake mpendwa apate kuwa hai, apate uzima. Na akajua wazi uzima huu baada ya mahangaiko yote unapatikana kwa Yesu tu, kwa sababu alikuwa na uweza wa Mungu ndani mwake. Na hivyo akafunga safari ya mbali, akawaacha watu huko kwa lengo la kutaka kuzungumza na Yesu, la kutaka kumwomba Yesu afike nyumbani kwake na kumgusa tu binti yake. Hii ndiyo imani iliyompeleka yeye kwa Yesu. Upande wa pili tunamwona naye mama aliyotoka damu kwa miaka 12, naye hakika aliteseka sana kupitia waganga, kupitia watu mbalimbali ambao labda kwa namna moja nyingine walikuwa wanamdanganya tu, wanamchukua pesa zake tu, wanatumia njia za kumweka katika hali ya uponyaji, lakini haukuwa uponyaji wa kweli tu, mazingaombwe tu. Na mwishoni mwa siku anataabika kwa miaka 12, anasikia habari za Yesu Kristo na anafunga safari kutoka mbali, na anakuta umati wa watu, na yeye naye anakuja na imani yake kwamba nikilishika pindo la Yesu basi damu yangu inakatika, kwa sababu uwezo wa Mungu uko ndani mwake. Leo hii katika jamii tunamoishi ni lazima tutambue kwamba Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu, ndani mwake ana nguvu ya Mungu, ana nguvu isiyoshindikana kwa kila jambo tulitamaniwa katika maisha ya Ukristo wetu. Mara nyingi tunaweza tukawa tumekufa, hatuna uzima wa kiroho ndani mwetu. Basi leo hii tunaalikwa kumwendea Yesu kwa sababu ana nguvu ya Mungu iliyo ndani mwake na uweza wake wa kutuondolea shida hizo. Leo katika jamii kuna watu wanatembea na miguu, wanatembea kama binadamu, lakini ndani mwao tayari wamekufa. Nenda kwa Yesu na yeye atakuweka hai, atakupa uzima. Kuna baadhi yetu tunafanya biashara, biashara zetu hizi nazo zimekufa, hazina ustawi fulani wa faida. Basi nenda kwa Yesu, atafufua biashara yako. Wengine tulioko hapa labda hata ndoa zetu zimekufa. Leo hii unatakiwa uende kwa Yesu, tumia gharama zote zile, uende kwa Yesu na yeye ataifufua ndoa yako. Wengine elimu zetu zimekufa, unakuwa darasani unasoma lakini hauelewi chochote kile, unatoka kapa, unatoka na zero. Leo hii Yesu anataka uchukue gharama ya kumtafuta yeye, na yeye atakuondolea huo umauti na kukupa uhai mpya, atakupa uzima mpya katika akili yako, katika mwenendo wako, na mambo kadha wa kadha ambayo labda yametukuta sisi pasipo kujua kwamba Yesu ana nguvu na nguvu alionayo ni ya Mungu ndani mwake. Basi leo unaalikwa kwenda kwa Yesu kama alivyokwenda huyu Yairo, huyu mama aliyetokwa na damu miaka 12, na hakika utaushinda ulimwengu. Jambo la pili ambalo tunafundisha siku ya leo ni unyenyekevu kwa Yesu. Tunaona katika somo la Injili huyu mkuu wa sinagogi alivyokuwa mnyenyekevu kwa Yesu. Alikwenda akapiga magoti, akamsihi Yesu aende nyumbani akamguse huyu binti yake na atapona. Huyu ni mtu mkubwa, ni mtu wa madaraka mazito kabisa katika jamii, ni mtu ambaye alipata nafasi hata ya kuonana na Yesu na kuzungumza kutokana na madaraka yake. Kumbe na sisi kwa nafasi zetu mbalimbali tunaalikwa kunyenyekea mbele ya Yesu. Kupiga magoti ni ishara ya kujiwakilisha kwa Yesu, ni ishara ya kukubali kwamba wewe ni mdogo, ni ishara ya kupata yaliyo ya Mungu, ni ishara ya kupata mafanikio yako na uponyaji wako ndani mwako. Kwa hiyo kupiga magoti kwa huyu ni ishara halisi kwamba Yesu alimuona kwa ukaribu kutokana na shida alizokuwa nazo. Ndio maana hata mama yule anatoka damu, naye baada ya kuponywa tu akaenda akapiga magoti akamsihi Yesu, ni mimi. Yesu akamwambia imani yako imekuponya, na akaondoka kwa furaha. Vivyo hivyo na sisi kwa namna pekee, wapendwa, tunaalikwa kuwa wanyenyekevu katika dunia tunayoishi leo hii. Watu wamekosa kuwa wanyenyekevu, na ndio maana tunakosa kuvuna baraka za Mungu. Ili uweze kuvuna baraka za Mungu, lazima uwe mtu mnyenyekevu, na unyenyekevu unakwenda na fadhila ya heshima, fadhila ya utii. Na ndio maana leo katika jamii tumeshikwa na janga kubwa katika maisha ya sakramenti takatifu ya ndoa na katika mito mbalimbali. Tunatamani labda binti yako au kijana wako aoe au aolewe, lakini tunaona giza. Tunaona giza ambalo limegubikwa na kutokuwa unyenyekevu. Vijana wengi hawana unyenyekevu. Vijana wengi hawana heshima. Vijana wengi si watii. Watii kuanzia ngazi ya familia, kwa wazazi wao, baba na mama, kwa kaka na dada, hakuna. Tunataka turudi nyuma katika enzi zile za Nyerere. Enzi zetu zile za Nyerere tulikuwa vijana wenye heshima. Tukimwona mtu mkubwa, kaka mkubwa, dada mkubwa, tukimwona mama au baba, tunamwambia shikamoo baba, shikamoo mama, shikamoo kaka, shikamoo dada. Au kama mtu yote mzee hajiwezi na ana mzigo mzito, tunamwambia baba, mama, naomba nikusaidie mzigo huo. Naona unaelemewa, unakaa wapi? Na mpaka huyu mzee anafika nyumbani, unapata baraka. Leo hii tunapokuwa kwenye daladala zetu, unakuta hata kijana mtu, mwanafunzi tu, au mkarismatiki tu, amekaa kwenye kiti na mzee yuko hapa, mama yuko hapa, au yule ambaye amemzidi umri amesimama ameshika chuma. Hatuko wepesi wa kusema baba, kaka, dada, njoo ukae hapa, mimi kijana na damu nyepesi, naomba utulie ufike salama. Hakuna. Siku hizi vijana wengi hata salamu hakuna. Badala yake wazazi au watu wakubwa ndio wanawasalimia watoto. Mwanangu ujambo, dada ujambo, mtoto wangu ujambo. Si jambo jema, ni sehemu ya kujivunia laana. Ndio maana huyu mkubwa huyu Yairo alipiga magoti kwa sababu alikuwa na shida. Ana shida, kwa anajua kwamba uwezo wa Mungu upo, na kweli Mungu akambariki. Ndivyo hivyo na na sisi kama vijana tuwe wanyenyekevu, tuvae fadhila ya utii, fadhila ya heshima. Leo hii vijana wengi katika nafasi zetu mbalimbali wamebarikiwa kuna simu za mikononi. Unakuta kila anapokwenda kijana self anajiangalia, akienda kule hiyo, akiona akitembea kidogo, hebu niangalie makalio yangu, akiwa anakula anaweka, anajiangalia uzuri, anafikiri kwamba hatazeeka. Leo mimi binafsi nilikuwa kama kijana kama nyie, lakini imefika wakati nikijiangalia naona sasa nimeshazeeka, naona kioo hakifai na kikimbia kabisa. Leo hii vijana akila chakula akitembea kila mahali self. Sasa huu tunaenda. Sasa leo hii anasema leo watanikoma. Hapo anavaa nguo nzuri, anameremeta, ndio. Hapo anatembea mtaani, anasema watakoma leo. Kumbe badala ya watu kukoma, yeye ndo anakoma. Leo mwaka 20, 30, 40 atakoma, watakoma, watakoma. Uone hata I love you. Uone hata mtu atakasema my dear baby I love you. Hakuna. Kwa sababu wewe unabadilisha mavazi, tuna simu. Unanunua vitu vingi. Ndio, wewe ni mzuri, umeumbika vizuri, jambo jema sana. Lakini hauna salamu. Una mdomo gundi. Baada ya kumsalimia mtu shikamoo kaka, shikamoo dada, ili akishtuka sema huyu mbona amenisalimia? Sija kusalimiwa hata na mtu hata mmoja. Ngoja nimwandike kwenye notebook yangu. Kwa nini amenisalimia? Huyu lazima nimtafute. Alafu anaanza kukutafuta. Baadaye analipa mahari. Baadaye Anakupeleka kwa wazazi, anajitambulisha vizuri kabisa. Baadaye anaingia katika uchumba, baadaye anaingia katika ndoa na anaanza maisha ya familia. Huyu amemtafuta mtu ambaye ana unyenyekevu, amemtafuta mtu ambaye ana utii, amemtafuta mtu ambaye ana upendo na hofu ya Mungu, na ndio maana amempata aliye wake. Vivyo hivyo na sisi kwa namna pekee tunaalikwa tukupatie fadhila ya unyenyekevu. Leo hii hatuna ajira nyingi, serikali haina ajira nyingi, hata kanisa halina ajira, lakini vijana tulio nao siku hizi wanakuja ofisini wanagonga tu, boss fungua, mimi nimekuja bwana, ona CV yangu, ona nimepata GPA kubwa, first class, nikiingia kwenye kazi yako nitakusaidia sana. Sasa huyu kijana bosi akimwangalia anasema, huyu mbona hajanisalimia? Mbona hajagonga mlango na mimi kumuitikia? Mbona ameingia tu na kujisifia zaidi? Hafai kuwa mfanyakazi mwenzangu. Unakosa ajira. Kuna baadhi yetu tumehangaika sana. Tumekosa ajira kwa sababu hatuna fadhila ya unyenyekevu. Hawezi kupiga magoti, hawezi kusalimia, hawezi kumtanguliza Mungu mbele, na hivyo kushindwa maisha yako yote. Leo hii Jairo na mama huyu anatoka damu anatufundisha fadhila ya unyenyekevu. Tuishi kwa kunyenyekea, na ndipo baraka za Mungu zitamiminika kwako na kwangu siku zote za maisha yetu. Jambo la tatu tunalofundisha siku ya leo ni imani thabiti. Hawa wana familia, yaani huyu Jairo na huyu mama walikuwa na imani thabiti. Imani yao iliwafanya wapate hitaji la maisha yao. Yule mama aliotoka damu alisema, nikienda kushika upindo wa huyu Yesu, nguo ya Yesu, damu yangu utakauka. Na huyu Yairo alisema, Yesu akamshika tu, binti yangu, mauti yake yote ataondoka na atapata uzima. Leo hii tunaishi katika jamii ambayo haina imani. Watu wanaishi kwa kutokuwa na imani. Imani na masakramenti ya kanisa, imani na Mungu mwenyewe, imani na Yesu mwenyewe. Leo hii tumepewa nafasi ya pekee kabisa, nafasi ya pekee kabisa ya kumuona Yesu live. Tunampokea Yesu kwa mafumbo ya mwili na damu yake takatifu. Sasa pale unapompokea Yesu, unamshika kama alivyomshika yule mama. Yule mama alikuwa anatoka damu. Nenda na neno fulani, sema neno fulani ndani mwako kwamba leo hii namwomba Yesu amuunganishe baba na mama yangu. Leo nikimpokea Yesu anipe mwenza bora. Leo nikimpokea Yesu anipe ajira njema. Leo nikimpokea Yesu anifanye niishi imani ya kutamani kuwa padri au kuwa sister. Leo nikimpokea Yesu anistawishe uchumi yangu, biashara yangu na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa sisi tunakwenda kumpokea Yesu kwa mazoea. Wanasema kwa Kiingereza, familiarity brings contempt. Tumezoea kwenda kumpokea Yesu kama chakula cha msaada, lakini hatuna nia ndani mwetu. Hawa wawili walikwenda kumpokea Yesu wakiwa na nia hizo, na ndio maana Yesu akaona imani yao na akawasaidia na akawaponya na akawa salama salimini. Leo hii tujenge tabia ya kwenda kwa Yesu tukiwa na nia, tukiwa tumebeba jambo fulani ndani mwetu. Twende kwa Yesu na yeye ataangalia kile tulichokiomba, angalia tofauti na hapo. Ndio maana ukisikiliza katika maandiko matakatifu utaona Yesu alikuwa anajibu sala za watu kutokana na kile walichokiomba. Jana tumesikia habari za yule mkuu akida alikuwa anamwambia mwanangu ni mgonjwa, mtumishi wangu ni mgonjwa. Yesu akaenda akatamani kwenda kwake, lakini jamaa akasema hapana, usiende kwangu, sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Na Yesu akaona imani hiyo katika ulimwengu huu na katika Israeli yote, na akamwona huyu kweli ana imani thabiti, na akampa hata mfano, na hata yule akida akampa hata mfano wa jinsi alivyokuwa anaamuru watu. Na pale pale aliposema mwanako amepona, ndio huo huo muda alipokuta mtoto wake amepona. Kwa hiyo imani thabiti itakuondoa wewe hapo ulipo.
na kupata yale unatamani katika maisha yako. Na sehemu ya mwisho tunajifunza leo siku ya leo ni kuto kukata tamaa. Tunaona Yesu anafika nyumbani kwa huyu Yairo na watu wanamwambia, Bwana, kwa nini kumsumbua huyu? Yesu, binti yako ameshakufa tayari. Na Yesu aliposikia maneno hayo akamwambia, mwanangu, amini tu, binti yako atafufuka, amini tu. Na kweli Yesu akachekwa na wale watu kwa sababu walijua kabisa huyu binti ameshakufa. Lakini Yesu akaenda ndani. Alipoenda ndani akasema talanta 10. Maana yake binti inuka, na akamshika mkono akapata uzima. Leo hii katika jamii tunamoishi kuna watu wanaishi kwa dawa tu, na wengi wamekata tamaa kutokana na magonjwa mbalimbali tulionayo. Inaweza kuwa ni magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukoma, magonjwa ya HIV, ukimwi na kadhalika na kadhalika. Kuna baadhi yetu wanatumia madawa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanateseka sana, wengine wanakata tamaa. Leo hii Yesu anakuambia amini tu, hata dawa hizo unazozitumia zitakukomboa, zitakukomboa, utapata uponyaji hapo hapo. Endelea tu, usikate tamaa, kwa sababu madaktari ameshakwambia hayo, fuata na utapona kweli. Na ndio maana hata katika kipindi hiki cha COVID awamu ya 3 tunahimizwa sana na taifa, tunahimizwa sana na madaktari, tunaambiwa sasa, jamani, mjihadhari, ugonjwa ni mahututi, utakuwa katika mahututi, utakufa. Kwa hiyo vaa barakoa, jitahidi kuenda kwenye maji yatiririka, ujitakase, ujikinge na mkusanyiko wa watu na kadhalika na kadhalika. Hizo ni tahadhari, lakini kama una akili yako, acha yote, fuata maagizo yao, kwa sababu hatujui tunakwenda wapi. Ti na usikate tamaa wala usiwe na hofu, kwa sababu tumepata suluhisho. Suluhisho ni kujikinga. Kinga itakusaidia kufikia malengo yako, kuishi miaka mingi na dunia. Basi muombe Mungu Baba leo hii katika mkusanyiko wetu huu aendelee kutubariki, aendelee kutufungua, aendelee kutuwezesha kuweza kwanza kuelewa Yesu ana uwezo wa Mungu. Pili, kuelewa kwamba unyenyekevu ndio silaha ya mafanikio katika maisha yetu. Tatu, kuelewa kwamba yote tuyatamania kuyapata tutayapata kwa imani tu. Na nne, tusikate tamaa. Hakika tutafikia malengo yetu ya sasa na hata baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.